Ukiniuliza kuhusu jana, watu walipendeza sana, yaani walipendeza sana sana tena. Wanawake wa Tanzania walivunja sana na hakuna ambaye hajapendeza, wote walipendeza sana. Bwana na bibi harusi, mashallah. Nilitamani sana kujumuika nanyi ndugu yangu ulipa mwaliko, lakini afya yangu bado haikuwa sawa jana, pigwa na homa, mafua yamenikamata ndugu zangu, si ndio corona mpya. I'm very sorry, lakini ahadi yangu kwako pale pale, nitakuja kuletea zawadi yangu na nitakualika tuje kuchoma nyama hapa katika siku ambayo wewe mwenyewe na mkeo utakuwa na fursa. Lakini wapongeze, mmependeza sana, yani sana sana, very classic, very classic. Hata wa Nigeria wamependeza sana. Unajua tofauti, ukiniuliza mimi, tofauti ya designers wa Tanzania na wa Nigeria ni moja. Kidogo sisi tunafanana. Ukiangalia nguo za dada zetu karibu wote, yani hata kama hazifanani, lakini design ni ile, yani ukiona tunajua hii nguo imekuwa designed na Mtanzania. Yani tunafanana, yani nguo karibu zote kama vile nguo za aina moja tofautiana, hii kidogo ina kamba, hii kidogo imekatwa mikono, hii kidogo, lakini so far mmependeza sana, mmependeza sana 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 sana. Wa Nigeria kidogo wa tofauti. Naona nguo zao kidogo huyu atakuwa tofauti, yani unakuta hii na hii tofauti kabisa, tofauti na sisi, lakini bado mmeburuza. Ningetamani niwepo jana na mimi ningekuja kama kawaida yangu ningewaburuza, lakini ndio hivyo. New corona inaniadhibu, new corona inaniadhibu kweli kweli, lakini mmependeza na hongereni sana wote. Kila mmoja kapendeza, shining outfit za jana fantastic, classic. Yani hiyo ndio sasa natakiwa, sio zamani watu wanaenda kwenye maharusi ukavaa hiki, kavaa kibweka, ukachukua kibwaya akajitia hivi. Sasa hivi watu mnakuja mnavunja, mnapania, na ndio unavyotaka, yani ndio unavyotaka, mmeiheshimisha nchi. Yani mko katika level ya kusema Tanzania sasa kuna madesigner, Tanzania sasa kuna wadada wanavaa vizuri wote. Yani jana nimetumiwa picha, nimeangalia leo asubuhi, hakuna ambaye hajapendeza, simjui hata mmoja, yani hamna alokosea, wote wote wamependeza. Hongereni sana bwana harusi, nakutakia kila la heri katika maisha mapya ya ndoa. Mwenyezi Mungu akujalie kizazi chema wewe na mkeo, ajalie ndoa yenu iwe na baraka, ajalie familia yako, mshirikiane na mkeo, mpendane na muishi maisha yenu yote mpaka pale mmoja wenu atakapotangulia. Wewe ni kijana muungwana, mstaarabu, lazima tukuombee dua. Kijana mcheshi, kijana ambaye ni msanii mkubwa na lazima tujifaharishe na wewe mdogo wangu. Kwa hiyo all the best katika maisha yako ya ndoa. Mimi your brother nakutakia kila la heri, na shemeji yetu Priscilla, sio jina lake. All the best, maisha mema. Priscilla, karibu Tanzania, umeolewa na ndugu yetu, tunaamini utamtunza. Thank you, asante.